Ruto, adui namba 1 na nusu ya Rigathi Gachagua, koti kubwa. Mr. Speaker, mimi nimefika hapa leo. Before niingie kwa mada, Mr. Speaker, kama nywele sauce, sina kazi, mwenye anaweza niandika sahi hakuna juu ya mdomo yangu, na mimi sahi nimepoteza nini, father in law. Kwa hiyo mimi naomba wanabunge msimame na mimi, na mwenye pia anataka kunipeleka kuzika huko uko free, na pia kwa wale mafans wangu msimame na mimi, kwa sababu mimi sina kazi na hakuna mwenye anaweza niandika kazi sahi. Mdomo yangu ni mbaya, mdomo yangu ni mbaya. Mr. Speaker, umejua hata mimi hata kama ni uko na kazi unaweza andika nywele sauce. Mkikosana na kuleta kwa kamera. So mi naomba mafans wangu msimame na mimi, nimepoteza father in law na mimi ndio niko na majukumu huko huko Kakamega. Msimame na mimi. Speaker, naingia kwa mada direct. Nataka kuingia kwa mada direct. Mr. Speaker, nimesikia jamaa amekuja hapa, amemention vitu mingi zenye Ruto anataka kuuza. Ati yo Ruto anataka kuuza, amesema nini pale Bomas of Kenya.
Pipeline.
Ati Bomas of Kenya. Bomas of Kenya Ruto auze tu, hatuna kazi leo round hii. Ruto anaenda kutangazwa Migingo Island, tushajipanga huko. Sasa Bomas Ruto uza tu, uza hiyo saba. Nimesikia ati yo Ruto anataka kuuza sijui KICC. My friend, hizo ni vitu gani mnatuambia? Wala tena anatuambia ati Ruto anataka kuuza Jomo Kenyatta International Airport. Na yeye ako hapa Jakarta na slippers ya kuoga. Hajawahi panda ndege. Na yeye anajua, anasoma gazeti asubuhi, anasoma headline. Ruto anataka kuuza nini? My friend, hiyo airport Ruto anataka kuuzia Adani. Kwa Kijaluo Adani ni Mjaluo, Dani shosho. Mjaluo akinunua airport shida yako iko wapi? Saa hii mimi niliwaambia hii serikali ya Ruto ni kama matatu. Ruto ni driver, yeye anaendesha gari. Wajaluo ni makanga, wanachukua pesa. Wanachukua pesa. Kwa hivyo airport ni sisi ndio tunanunua. Adani ni Mjaluo ndio tunanunua. Jamaa amesema tena hapa sijui yo Ruto sijui anauza sijui nini.
Pipeline.
Pipeline. Pipeline pia Wandayi ananunua. Yeye ndio Minister of Energy. Yeye ndiye ananunua. Hizo vitu zote ni Wajaluo tu. Kwa hivyo hakuna kitu yoyote mtasema hapa. Tunauza hizo. Tunauza hizo vitu zote. Mr. Speaker, oya kidogo. Mr. Speaker, mambo imeletwa hapa. Ati sijui gazeti ya Citizen, gazeti ya watu wa Mount Kenya. Ati imeandika ati oh, nani atasimama na Ruto ili awin. Wamemention Martha Karua. Bado mnatrust Martha Karua? Umejua you are not serious you people. Martha Karua huyu alitudanganya juzi hapa 2022, hata hatujasahau. Juzi hapa alikuja kwetu akiwa ananyenyekea amevaa long ya jeans. Sisi tukaanza kumnunulia nguo. Tukamnunulia manguo, sasa anavaa kama Mkongo. Vitenge. Anavaa kama Mkongo. Hata manguo zetu hajaturudishia. Tena sasa hii ati amewekwa kanini ya watu wenye wanataka kusimama president. Haya, mtu wa pili wameweka nani, Matiangi. My friend, msifanye Matiangi atoroke Kenya. Uhuru Kenyatta alishamdanganya akamrudisha Kenya. Alikuwa ashafungua kazi yake ya kuchonga miwa Amerika. Uhuru Kenyatta amemdanganya akarudi Kenya. Tena mnataka baba ya mtu aende tena huko nje. Wacheni Matiangi alale kwa mkutano hapa kwetu. Sisi ndio tumemzoea. Huko nje anaweza lala kwa mkutano mtu ampe sumu. Wachaneni na Matiangi yetu. Akae tu hapa. Msisimamishe Matiangi president. Nimesikia mwingine pia hati anaitwa Nakimbia. Ati huyo pia anataka kusimama president. Yeye umejua anaishi karibu na Uganda. Mahali akisikia tu maandamano hakukwao. Mr. Speaker. Mr. Speaker, huyo mtu Natembeya hawezi kuwa. Hata sura yake ukiona kwa ballot, kiara yake inaanzia hapa. Anapiga kichwa cut na hapa. Huyu hawezi kuwa. Mtu wa tatu nimesikia wamemention hapo ni Orengo. Ai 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 ai. Shida tupu. Speaker, Orengo akisimama president, ni nani atamtafutia form 34A? Orengo asisimame. Wacha hao wengine, Orengo asisimame. Orengo abaki nyuma yetu, atatafutia hao watu form 34A.
Si ako na evidence kwa
Wakati election iko karibu kufanyika, Orengo ananunuliwa nini? Kanta. Yeye amezoea kutembea na mafiles kwa kanta. Aenda atafuta form 34A, form 34B. Na Mr. Speaker, mimi nashangaa.
Ati mtu ana au ni watu wagani wa mnakompea na Ruto? My friend, mimi nawaambia, oya mzee, mzee, mzee. Oya mzee. Oya, oya. Oya mzee. Marika zako wanachunga ng'ombe nyumbani. We bado unavurutana na watoto hapa. Wakati Ruto alikuwa anatuletea, anatoka huko chini mpaka anakuwa president, wewe ulikuwa wapi? Na ni rika yako. Mzee, nyamaza hapo. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Kwa watu wote mmemezwa na ati nani anasimama na Ruto. Mimi ningeomba Wabukusu ni 200. 200 tu hivi, 200 hivi. Na saa hii huko nyumbani wambaki 199. Deno wako hapa. Huyu ndiye anaingiza Bukusu ya 200 huyu. Kwa hivyo saa hii Wabukusu ni 199 nyumbani. Deno wako hapa. Deno akiwa nyumbani, Wabukusu wako mia ngapi? Saa hii wako 199 pale. Na wako tu kwa kaunti ngapi? Kaunti moja ambayo inaitwa Bungoma. Hapo tu. Ukienda Trans Nzoia Bukusu hakuna. Deno ndiye ako Nairobi. Deno ndio Bukusu ako Nairobi. Huyu tu. Speaker, mimi ningeomba kwa wenye mmemention wote wanaenda kusimama na Ruto. Mimi naomba Ruto ongee na wabunge ili sheria ipitishwe tena kwa bunge ya kwamba Ruto asimame tu hivyo mtu mmoja presidential candidate, ala watu hao watu wa one term waungane, Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, ati mtu anaweka mpaka Kalonzo Musyoka deputy nini president candidate. Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka akiwin tu hivi, mimi nimeshangaa jela itajengwa kila mahali. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi nasema hivi, mimi ningeomba hivi, Ruto aongee na wabunge, wabunge waende wapitishe kwa nini kwa bunge ya kwamba Ruto asimame peke yake, wachukue Kalonzo na Kembea, Matiangi, o Martha Karua au watu wote, Orengo au watu wote, Eunice Wamalwa, wote tu watu sita hivyo, Speaker, wasimame president wote. Alafu wakishasimama president, kura ikishatangazwa, ikishasomwa, ndio sasa waunganishe kura yao. Kalonzo umekuja na ngapi? Mnatembeya umekuja na ngapi? Wanaunganisha. Alafu wanaelewana wanataka kupea nani hiyo kura yao. Wakishapiga, Speaker, bado Ruto pia atatangazwa. Kwa sababu sisi hao watu wote hatuna shida nao. Sisi tuko tuna shida na mtu mmoja, Rigathi Gachagua. Ndio tunajua kuna kura mingi ya kuiba. Kwa hivyo tunataka Rigathi Gachagua ndiye asimame. Hao watu wengine wasisimame. Ndio Rigathi Gachagua apate kura mingi. Hiyo yake ndio tunatangaza nayo Ruto. Yake hiyo. Hiyo kura mtapiga hiyo. Si nyinyi sahii mnasema one term. Oya nani? Sahii mnasema one term na Ruto alishawadanganya hapa mrejeshe kwa affordable. Wakina Muthoni, wakina Njoki washaregister kwa affordable. Hiyo ni kura ya Ruto. Sahii mnasema one term, Ruto alishawaambia kwamba ng'ombe zenu zina nyamba. Mulipeleka ng'ombe chanjo na mkapeana ID. Ruto ni mtu wa kupea ID. Ruto ni mtu wa kupea ID. Ala bado mko hapa mnasema one term. Raundi mtajua kwa umbwa ninje. Mimi nataka kumalizia nikisema, Speaker. Mimi nataka nimalizie nikisema this time round, William Samoei Ruto anaapishwa Migingo Island. Na pale Migingo Island tumesema kama umejua support William Samoei Ruto, usikuje pale.
Haya, thank you.
Na William Samoei akishatangazwa anamaliza 2 months Nyanza. Huko tukidance tu Presenter. Ruto pia round hii acheke. Baba ya mtu pia round hii wacha acheke. Round hii tunataka Ruto akishatangazwa ana dance Presenter, wana wasichana wenye wako na matako kubwa kubwa. Wakina Adhiambo. Si kama last time 2022 Ruto alitangazwa hapo Bomas of Kenya akapelekwa Mount Kenya. Alipata wasichana wenye wanakaa kama Boloyeng. Wasichana wandaa zipi. Speaker, round hii hatutaki mchezo. Baba ya mtu lazima afurahie, Speaker. Yes.
Bwana, momia.